Alienda Cameroon akiwa anapanda daladala.
Asante sana bwana, mfungu wako bwana.
Ni miaka 20 imepita tangu mwamuzi wa Tanzania kuchezesha mechi za mataifa Afrika.
Natoa rai kwa wazazi wenye watoto wa kike wachukue changamoto hii kwamba kazi ya uamuzi wa mpira si kazi ya umaraya au nini, ni kazi ambayo ni ajira na inaweza kuleta heshima kubwa katika nchi yetu.
Jonesi Rukyaa anasema aliogopa sana baada ya kuteuliwa, na hata alipochezesha mechi ya kwanza aliogopa pia kwa kuwa hana uzoefu. Lakini nini kilimpa moyo?
Kwa mfano kama mechi yangu ya kwanza ya Simba na Yanga, nani mtani jembe, ni kama vile viongozi mlikuwa mmeuza roho zenu. Niwe mkweli. Pale gazeti ilolitia changamoto kwamba mwanamke achezesha Simba na Yanga, mimi ilinipa nguvu zaidi kwamba wanawake sio kwamba tunadharaulika, wanashangaa itakuwaje kuwa manage wanaume, lakini iliweza kunipa nguvu zaidi. Nakushukuru sana Mr. Ndagara kwa sababu mara ya mwisho uliniangalia ukicheka sana baada ya mechi kuisha.
Rais Jamal Malinzi amempongeza Rukyaa kuhusu ombi la klabu ya Simba kutaka mechi yao dhidi ya Yanga ichezeshwe na waamuzi kutoka nje ya nchi.
Tunapoangalia hili jambo la kutaka kuleta waamuzi kutoka nje, wakati huo pia tuangalie na upande wa pili kwamba inakuja swala la fair play. Ukisema kama mechi hii dabi Yanga Simba, mwamuzi wa nje, Ndanda akidai siku anacheza na Mtibwa, Coastal akidai siku anacheza na African Sport, Mwadui akidai siku anacheza na Stendi, utamjibu nini? Hilo ni moja. Lakini la pili nilisema pia tuangalie upande wa kanuni kwamba wamemchukua mwamuzi kutoka nje ya nchi, anaongozwa au leseni yake ameipata kupitia chama chake cha mpira. Sasa akija hapa kaboronga, kamati ya masaa 72 siwezi kujua itamshughulikiaje kwa sababu naye ni binadamu. Au sasa sijui utatoka hapa uende kushtaki kwenye kamati ya masaa 72 ya Kenya au ya Sudani, hapo ndo sijajua.
Jonesi Rukyaa kwa sasa ni miongoni mwa waamuzi 5 bora Afrika kwa upande wa kina mama. Tanzania ni nchi ya pili Afrika kuwa na waamuzi wengi wenye beji ya FIFA, ikiwa na idadi ya waamuzi 19 ikiongozwa na Misri yenye waamuzi 23. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.